Bismillahi rahmani rahim. Ni siku yetu nyingine tena, tumepata fursa ya dakika takriban 10, 15, 20 kubadilishana mawazo na jamaa zetu, marafiki zetu. Tuna desturi hiyo, tukipata dakika chache ambazo ziko tupu tunapenda kuzitumia kubadilishana mawazo na marafiki zetu waliokuwa Zambia, marafiki zetu waliokuwa Kongo, marafiki zetu waliokuwa Malawi, marafiki zetu waliokuwa katika nchi nyingi za Afrika na hata nje ya Afrika, ambao tuna tabia ya kuwasiliana, tuna tabia ya kuulizana. Kwa hiyo kuzungumza kwetu ni kujenga na kudumisha undugu wetu na urafiki wetu baada ya kuona kwenye mitandao ya kijamii na kwenye YouTube namna gani wa Tanzania enzi hizo walivyonufaika baada ya kutumia dawa ya 4A9. Kuna baadhi walionufaika, kuna baadhi hawakunufaika, lakini asilimia takriban ya 97 na 8 tunasema bila hofu kabisa walinufaika. Walinufaika kwenye masuala ya VVU, walinufaika kwenye masuala ya sukari, walinufaika kwenye masuala ya kansa, walinufaika kwenye masuala ya madonda ya tumbo na kadhalika. Jana nilikuwa napokea ushuhuda kutoka Zambia kwa mama mmoja akiitwa, huyu sina hofu kumtaja jina lake, maana kumtaja mgonjwa jina bila idhini yake ni tatizo. Si sheria na si vizuri, lakini mama huyu namtaja kutokana na tulivyo mimi na yeye, lakini kutokana na yeye kunizungumza na kuwaambia watu Zambia namna gani alivyopona tatizo lake na afya yake ilivyoimarika na hadi sasa akiwa vizuri. Kwa hiyo amekuwa balozi mzuri na aliwaleta Wachaga wenzake kutoka huko Moshi baada ya kuambia nimepona, twendeni mkamuone T.R Msigwa alioniponesha Tanzania. Kwa hiyo ametoka Zambia kuja kuniona na kuwaleta ndugu zake, na mimi nilimwambia nitakuzungumza siku moja. Kwa hiyo ahadi yangu ya kumzungumza imekuwa ni leo. Namzungumza tu kwa nia njema, na namzungumza kwa kitu kimoja tu. Yeye ameweza kuwa balozi na ndiyo yeye amekuwa ni sababu ya kupata watu waliokuwa wanasumbuliwa na kansa ya utumbo na kuwashawishi watumie 4A9 na watu wao kupata mafanikio kwa maana ya kuondokana na kansa ya utumbo. Nimezungumza kwa lugha hiyo. Ni watu wengi sana wanaofanya hivyo. Kuna wengine hivyo hawafanyi, lakini kuna wengine hivyo wanafanya. Hili ni jambo zuri. Unapopata taarifa njema ni vizuri ukamweleza mwenzako. Lakini uzuri zaidi ni wewe mwenyewe kufanya tafiti ya kina, ili usiwe na hofu wakati unatoa taarifa hizo kwa mwenzako. Ni jambo zuri sana. Ukiwa umefanya tafiti ya kutosha, kwanza utaondokana na hofu wakati wa kutoa taarifa hizo, lakini vile vile msongamano wa mawazo wa kujishuku wewe una tatizo fulani utakuondoka katika akili yako. Akili itakuwa huru, utaweza kuwaza mambo mengine na kufanya mambo mengine bila tatizo aina yoyote ile. Kwa hiyo nukta yangu ya kwanza ya leo ni hiyo, lakini nitazungumza kama nukta tatu tu kwa siku ya leo. Nukta ya kwanza ni hiyo, lakini nukta ya pili, tuna kila sababu ya msingi ya kubadilisha mtazamo wetu.
Hatua zinachukuliwa sana, lakini kwa spidi isiyoridhisha. Tuna kila sababu ya msingi ya kupata kipato kizuri kinachoweza kutusaidia sisi na kuisaidia hata serikali yetu kwa kuboresha na kufanya kazi kwa kasi kubwa zaidi. Tukifanya hivyo, tutajiletea heshima sisi, lakini tutaleta heshima kwa taifa letu. Hili ni jambo zuri sana. Tukileta heshima yetu sisi, tukiwa na heshima nzuri na tukaleta heshima katika taifa letu, tafsiri yake tabia ya kudhalilika kwa wenzetu kwa kwenda kupeleka shida zetu itapungua kwa asilimia kubwa sana. Hili ni jambo muhimu sana kwa kila raia mwenye akili timamu. Kufanya kazi kwa juhudi, kwa maarifa na umakini unaostahiki na uvumilivu wa kutosha ndiyo njia pekee inayoweza ikatufanya tuweze kufikia katika malengo tunayokusudia. Malengo ya kama mtu mmoja, malengo ya taasisi, malengo hata ya vyombo vingine ambavyo vina mitazamo zao, vina mitazamo yao, vina sera zao. Tukifanya hivyo tunaweza tukafikia huko. Kuchelewa si sababu ya msingi ya kutofika tunapotaka kwenda. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwashawishi vijana wa Kitanzania. Si vijana wote wana uwezo wa kubuni kazi. Si vijana wote waliosoma wakaelimika. Hapana. Kuna wengine wamesoma lakini hawajaelimika. Kuna wengine wameelimika lakini hawajajitambua. Kwa hiyo wale waliobahatika kujitambua na kuelimika, itakuwa ni busara kwao kuvuta ndugu zao ili waweze kubadilishana mtazamo wa kifikra, ili vijana wafanye kazi kwa niaba ya taifa lao. Vijana walete maendeleo kwa niaba ya taifa lao. Itasaidia zaidi kutotumika kisiasa, itasaidia zaidi vijana kufanya kazi na kupunguza maradhi mengi yanayofanya watu wakose la kufanya na hatimaye waende kwenye masuala ya ngono. Tunapokuwa hatuna la kufanya, tunapokuwa hatuna jambo la maana, tutazungumza yasiyokuwa na maana. Ndio leo watu wengi sana wanajiingiza kwenye vikundi ambao havina maana. Hatimaye tunakuwa na watu ambao kwa kweli ni aibu kwenye taifa. Tunakuwa na wataalamu wazuri sana wa kulaumu, tunakuwa na wataalamu wazuri sana wa kulalamika, ndo kulaumu kwenyewe. Tunakuwa na watu wengi ambao hawawezi kubuni kazi na hatimaye ni migogoro tu. Kila unayekutana naye ni mtaalamu mzuri wa kulalamika. Hatuwezi kufika kama taifa tukiwa na mtazamo wa namna hiyo. Si mwanasiasa na sizungumzi siasa, ni kitu nilichokipenda katika maisha yangu. Nukta yangu ya tatu, 4A9 ilipewa barua na mamlaka ya Kilombero kwa kusaidia jamii kimichezo. Wakati utakapofika, tutakachofanya ni kujenga uhusiano mwema na jamii, michezo ya bao, michezo ya mpira, michezo mingine inayofanya watu wawe wamoja, watu wafurahi pamoja, watu wazungumze lugha moja. Tukifanya hivi, tutajaribu kuondoa dhana nyingi sana ambazo hazina maana na ndio zina nafasi kubwa kwenye jamii. Kuna lugha huwa napenda kuitumia, Huenda kwa mtazamo wako baba yako hajui wajibu wake kwako. Huenda kwa mtazamo wako baba yako hajui wajibu wake kwako, au hautekelezi ipasavyo wajibu wake kwako. Inawezekana, lakini si sababu ya msingi kwa mtoto anayejielewa kushindwa kutekeleza wajibu wake kwa baba yake. Si sababu ya msingi kwa mtoto anayejielewa kushindwa kutekeleza wajibu wake kwa mzazi wake. Tukitumia falsafa hizi zinaondoa chuki, zinaondoa marumbano kwa watu wawili hawa, zinajenga uhusiano mwema baina ya yule anayedhani hatendewi haki na yule anaostahiki kutenda haki. Sisi utaratibu ambao tutakaoanza nao, hii ni aina moja. Mtaalamu mzuri wa vita huwa atangazi mbinu atakazozitumia katika vita. Mtaalamu mzuri wa vita husikiliza kwa makini mlio wa silaha anayotumia adui yake na hujipanga kwa ukamilifu namna gani atamshinda mpinzani wake. Sisi tumetizama kwa umakini sana wataalamu wengi wanaojiita au wanaoitwa waganga wa tiba asili au wanaoitwa au wanaojiita waganga wa jadi au wanaoitwa au wanaojiita waganga wa tiba mbadala au wanaoitwa waganga wa kizungu. Hata leo asubuhi nilikuwa nikisikiliza BBC, tumesikia tulioyasikia. Bado inatupa changamoto. Tuna kila sababu ya ushindi tutakapoanza rasmi kufanya kazi katika nchi yetu na nje ya nchi yetu. Tunafanya ndani na nje, lakini si rasmi. Si rasmi ina maana pana sana. Iko siku nitazungumzia kwa nini nasema sio rasmi. Sio rasmi, hatuna vigezo vinaostahiki. Sio rasmi, vigezo tunavyo, hatujaanza. Wakati ukifika tutazungumza hilo, wakati bado. Nilisema katika mazungumzo yangu ya dakika 35, nilisema kazi kubwa ni kuandaa vijana, kuwatoa katika mtazamo ambao si rafiki kwa mujibu wa taratibu tutakaoanza nazo, kuwajenga kisaikolojia ili waweze kuendana na mtazamo rafiki tunaotarajia kwenda nao. Hii ndio kazi kubwa ambayo inatuumiza vichwa. Tunahitaji vijana makini, tunahitaji vijana wanaojitambua, tunahitaji vijana wasio na haya kujieleza. Hatuhitaji vijana wasutwa, tunahitaji kijana makini ili tuweze kwenda kwa kasi katika harakati tunaotaka kwenda nazo. Hili ni jambo zuri sana katika safari ya maisha. Kwa hiyo nukta zangu za leo ni ndogo sana, ni hizo nukta zangu tatu, lakini kila Mtanzania, kwa sababu mimi sasa hivi niko Tanzania, natembea nje ya Tanzania, natembea katika nchi za Afrika, natembea nchi za nje za Afrika, naona, nasikia. Lakini nizungumzie leo taifa langu. Nafahamu sana kila mwaka vijana wako wengi mitaani, na ninaona wanaobahatika kuendelea, kuna wasiobahatika kuendelea. Kwa hiyo wote tunakuwa mtaani. Tusipoteze muda mwingi wa kulalamika, tujifunze.
Au tuwaulize wanaojua ikiwa sisi hatujui. Tuwaulize waliofanikiwa ikiwa sisi hatujafanikiwa. Tuwaulize waliopata changamoto na hatimaye sasa hivi hawana changamoto. Tukifanya hivi tutapunguza kwa kiasi cha kutosha ulalamikaji katika jamii. Tujenge tabia ya umoja, tujenge tabia ya ushirikiano, tujenge tabia ya kuulizana. Hii ndio njia pekee inayoweza kututoa katika hatua moja ya kutupeleka katika hatua nyingine. Si busara na haipendezi kutumia nafasi yako vibaya katika safari ya maisha. Si busara na haipendezi kutumia nafasi yako vibaya katika safari ya maisha. Duniani tunapita. Mwanzo wa maisha ni pale tulipozaliwa, mwisho wa maisha ni pale tunapoondoka duniani. Ni vizuri sana kwa umakini tukawa tunajua tunachofanya na tunafanya tunachojua, lakini msingi wake uwe ni utaifa. Kutatua matatizo ya kitaifa si migogoro, si kuanzisha migogoro. Unaweza ukatatua tatizo za kifamilia kwa maana ya kufanya mambo mema, ukaachana na mambo mabaya. Falsafa hii unaweza ukaitumia sehemu nyingine yoyote sana. Niwashukuruni sana marafiki zangu, jamaa zangu, wadau wa 4A9 waliokuwa ndani ya nchi na waliokuwa nje ya nchi kwa maneno machache haya ninayozungumza. Nilitoa wito na acha nitoe wito tena. Na acha nitoe wito tena kuhusu swala la VVU. Nilisema acha niseme leo niko live, niko moja kwa moja, niko mubashara kama mnavyo lugha ilivyozoeleka. Wakati ukifika au kama kuna mtaalamu yoyote aidha aliosomea katika mataifa makubwa Kimarekani na mengineo, mwenye uwezo mpana wa kuzungumzia VVU, namkaribisha. Mwanaume huwa aongeagi nje ya pazia. Mwanaume anaongeaga na mwanaume mwenzake uso kwa macho. Kitendo cha kuongelea nje ya pazia ni kutojiamini na kutokujua unachosema. Masharti yangu ni mawili tu, uwe mtu wa taasisi ya serikali au uwe mtu wa taasisi binafsi au uwe mtu binafsi. Unapotaka kuzungumza na mimi juu ya jambo hilo, lazima kuwe kuna kibali maalum kinachoruhusu hivyo. Lakini sharti la pili, tuwe mubashara, yani tuwe dunia ione. Tutazungumza kwa kina historia ya HIV ni nini, nini HIV, HIV imetokana na lugha gani, kwa nini ikaitwa HIV. Tutazungumza kwa kina na hatimaye tutapata jawabu. Aidha, kama sio mimi ni wewe, kati yetu mmoja wetu ataelimika. Tukiwa na tabia ya kuzungumza kwa lengo la kusaidia taifa letu ni jambo zuri sana. Tusizungumzi kwa lengo la kuharibu taifa letu. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki T.R.Msigwa.